Guy. Guy, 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 guy. Hii. Ulisema Jonathan ni kabila gani? Huyu Jonathan ni kabila gani? Jonathan, huyu ni kabila gani? Fans, fans, fans. Nataka muniambie. Nataka muniambie. Nataka muniombee by the way. Muniombee. I'm going through a lot of problem. I don't have peace. I don't want peace. I don't want peace. I want problem always. Let's pray for Ndolo. I mean, let's pray for Ndolo. Manake, according to my investigation, according to the analysis I'm doing, and according to how I think, and according to my psychology, and according to my thinking capacity, Hao watu lazima, hii ni lazima Ndolo, hii sio tafadhali na kuomba. Kwani wewe hii area yako, hiyo area unaishi, hiyo area ni lazima upatane na Jonathan kila siku. Hey, ya. Nakuuliza. Sikuoni vizuri Ndolo. Naona kama naona. Okay, Ndolo, I'm asking you again. Wewe kwa maisha yako ni lazima kwa hizi ma videos una nini? Oi. Kwa hizi ma videos una capture unafanya hizi contents zako, ni lazima upatane na Ndolo, lazima upatane na Jonathan na bibi yako, ex-wife and Jonathan every day. Na before that, hata before niseme hivyo, wewe unajuanga haji ya kwamba Jonathan is coming alafu unamrecord? I want you to answer me and I want to call you right now, Ndolo. I want to call you. I want to call you. I want to call you now. I want to call you. Mbona hawa watu, mbona huyu Jonathan, daraja kuna misoni yake. Remember huyu ni DCI. A DCI akona njia mingi sana kukumaliza. DCI. Hata ukue wapi, ukue nje ya Kenya, ukue wapi, ukue umejificha wapi, DCI atakutafuta. Kwa sababu DCI ni mtu ambayo amalizi form 4 alafu anaenda tu kuchukuliwa hivi. My friend, it is a process. If you see someone being called a DCI ama EACC, sio kitu ambayo amemaliza form 4 alafu anachukuliwa. Ile ni kitu unasomea. Unasomea, unaenda class, unasomea hadi unafanya mtihani. Tactics zote ya kufanya investigation, they know how to kill someone, hata kuchora hii, chora. Ndio maana inaitwa CID. CID, DCIO, the Director of Criminal Investigation. Na kuelezea hivyo kwa sababu you don't know what this guy want from you. Mimi nimeshamsoma, this guy will kill you. Usidhani atakuja kukushika na ni hivi ati mnang'ang'ana ni mwenye atapiga mwenzake chini ndio ameshinda. Sio hivyo, hawatakumaliza hivyo. Subscribe my YouTube channel, Mr. Simeon 254 TV. Mr. Simeon 254 TV. That's my original name. Na hiyo ndio jina langu. Mimi najiita Simeon. Subscribe. Afande sasa I don't want to use jina ya afande, sijui mambo ya jina ya serikali kwa maodaku zangu. Hiyo is not a good picture. Just subscribe at Mr. Simeon 254 TV. So, Ndolo, be very careful. Kila mara amejitokea, amejitokeza. Bibi ex-wife, sijui Jonathan. Kila mara, kila mara.
Sijui mnapatana aje na hii mission yenu ni za usiku usiku usiku, si hata mchana, usiku. Now let me tell you, hata Jimmy Wanjigi was so much powerful na alishikwa. Osama bin Laden aliuliwa 2012. Saddam Hussein alinyongwa. President ya Libya alinyoroshwa na alikuwa anaishi chini ya ground. Sasa sembuse wewe, you are just a Ndolo, unatembea tembea huku, unatembea tembea huku, sijui unatafuta nini. Ulipewa pikipiki, fanya kazi, fanya kazi mchana, ukipata unapumzika, ingia fanya content zako. Lakini hii mambo yako one place unafuatana na huyu Jonathan, they will kill you. Remember, Tom is against you 100% sure bet. Na sasa wameshajua utaki yule ex-wife. Now I wonder why Jonathan huyu DCI wa wapi? Afanya yani anajiaibisha. Anatuaibisha. DCI gani kama hii? Sasa unatafuta Ndolo, unamtafutia nini? Ndolo, let me tell you how this people will kill you. Now let me tell you. Hawatakuwa na sumu wala hawatakuwa na sijui wanakupiga na ngumi, sijui hawatakuwa na uchawi, watakupiga risasi. Mimi nimekwambia mapema, they will kill you, they will shoot you. Atakutumia tu wale wanavaa vitu kwa magunia kwa kichwa yao, wakuje wakukidnap, waenda kwa watakuua kabisa, na that they will kill you, they will kill you. Subscribe my YouTube channel. Let's meet to the next episode. Bye bye.